Justus kwa wenye wanijui ama Mluya wa Ruto kwa mtandao, ukimtafuta utanipata pale. Nataka sitakosa pia kupeana pole za rambirambi kwa Johana Ng'eno, sababu ni jamaa mwenye alikuwa amejitolea kupigania watu. Kama kuna jamaa ambaye alikuwa amejitolea kukufa na watu wake, hiyo jamaa ambaye ametuacha, sababu mimi nilikuwa nampenda yeye, hakutaka tumwambie mara nini, shida ikitokezea anasimama na watu wake, na sisi kama Wakenya tunapenda watu kama hao. Kiongozi ukimchagua lazima pia umuone akikupigania. Ameenda, lakini sisi hiyo ni kazi ya Mungu, hatuna mengi ya kusema. Najua kuna wale wenye wanaongea oh, sijui nini torch afanya kazi, oh, sijui alikuwa ameanza kupinga rais, oh, sijui kuna mwingine amesema ati maybe president amepanga ili akuwe na by election ashinde pale, lakini hayo yote binadamu ni kuongea. Hata mimi hapa leo, kesho msiponiona, kuna wengi watasema maneno mengi kunihusu. Maybe huyu jamaa alikuwa anaenda hivi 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 hivi, wacha aende mara nini, lakini hiyo yote mimi nasema ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Wacha apumzishe penye ameenda, akutane, atusalimie na wenye atapata huko. Sisi ametuachia Kenya, wacha tena Mungu atusaidie tupate mtu mwingine kama yeye Kenya. Bunge power!
Ndugu zetu wa Kalenjin kwa kupoteza kiongozi ambaye anaitwa Johana Ng'eno, kiongozi ambaye amekuwa anasimama na vijana, kiongozi amekuwa mtetezi wa wasanii. Ni pigo sana Mr. Speaker kwa wasanii wa Kalenjin Nation, ambapo Mheshimiwa Ng'eno alikuwa anasimama na hao kwa anniversaries tofauti tofauti akisaidia vijana. Vile vile ni pigo kwa Jamhuri ya Kenya kupoteza kiongozi kwa hali tatanishi. Ndiyo mambo ni mingi na ni wanadamu tu Mr. Speaker. Hata kuna mwingine oh, Ruto ameua huyo na Ruto hakukuwa Nandi. So Mr. Speaker, mimi kama youth representative wa Bunge la Mwananchi Nyathiru, vile vile Mr. Speaker, nataka nishukuru wale watu wote wa Bunge la Mwananchi ambao walikuwa pale kwa shughuli ya uchaguzi ya Council of Elders wa Uasin Gishu.
Nitaanza na rambirambi zangu kwa familia ya wale watu waliopoteza maisha kwa yao jana jioni kwa mkasa ya ndege, ukiwemo na mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno. Tumeona amekuwa ni kama shujaa kwa watu wake. Tumeona kitu yoyote ikifanyika pale Emurua Dikirr, Kilgoris ama wapi, tumeona akiwa frontline kutetea watu wake. Kumekuwa na issues ya mashamba huko na nini, tumeona akiwa frontline kwa kutetea watu wake. So tunasema ni pole na pole kwa watu wa Emurua Dikirr na Wakenya wote kwa jumla. Asanteni.
Na mambo tumekuwa jana na mkasa hiyo ndege, lazima tutatoa rambirambi zetu kama wanabunge kwa jamii zetu wenye wamepoteza wapendwa wao. Tumekuwa na ile issues ya mapikipiki kwamba tutaletewa, hatujajua tumefika wapi mpaka tu address hiyo issue, sababu tukikaa kama viongozi mpaka ijulikane tumefikia wapi ama namna gani. So tunataka ikuwe transparency and clear. So Mr. Speaker, naomba kwamba tutakapoturuhusu tuseme pole zetu, alafu tuandalie kwa mjadala ambayo itafuata. Asanteni sana wanabunge.
Sawa. Bunge power. Bunge power. Ningependa kutuma rambirambi pia mimi kwa wenye wamekufa, pia sisi ni hiyo njia tunaelekea. Na mimi ni kijana ya one term. One term.
One term.
Unasikia? One term.
One term.
Lakini kitu yenye ningesema mimi kwa maoni yangu kabisa, na mimi kwa maoni yangu kabisa, Ruto hakuna kitu amefanyia Wakenya dunia hii ya maana yenye. Mimi ningeomba Mungu tulichomewa Uasin Gishu, unasikia? Tulichomewa Uasin Gishu. Ruto pia ndege imubebe hivyo, ndege imumchome hivyo.
Bunge power. Kitu ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha siku ya leo. Tumeona mkubwa wetu wa MP wa Emurua Dikirr alizunguka mchana mzima, lakini the end of the day jioni akatuacha. Wacha tumshukuru tu Mungu, na hata mwenye uko hapa, shukuru Mungu kwa kukuwezesha ukaona siku ya leo. Mimi langu ni kuambia pole wakaazi wa huko Emurua Dikirr. Hiyo ni pigo kubwa sana, wameachwa kweli vinywa wazi sana, wameachwa wakihangaika, lakini wacha Mungu awafariji katika hali hii Naomboleza yenye mko mnaomboleza, wacha Mungu awafariji. Nawapea pole yangu yote. Mungu awe nanyi wakati huu mgumu.
Kwa familia ambayo ilipoteza wapendwa wao. Poleni sana kwa kiongozi mbunge Johana Ng'eno. Ni hayo tu, asanteni.
Nataka nitume rambirambi zangu kwa Johana Ng'eno na wenzake ambao wamefariki, na nilikuwa nataka tupige hesabu kama bunge, mnisaidie. Ni hesabu nilikuwa na
Mjadala ya leo nilikuwa naomba tuongelelee, kuna tunataka tufanye bunge kuwe lively, si ndio? Then tukuwe ni kama tunaelewa nini inafanyika Kenya yenye inahusiana, at least tukuwe na input ya wabunge, wao wanachukuliaje ile mambo inafanyika na mnaona ni kama inaweza affect aje nchi. Imekuwa lini Friday kwa news, wakati walikuwa wana expose ministry ya ni immigration na Registrar of Persons wana issue passports to non-Kenyans na hao watu wenye wanapewa hizo passports, quote in quote, si watu wazuri. Kuna ile ya RSF ya South Sudan na kuna wale watu wengine walikuwa kadri gani wanapewa passport. Kwa wale wameenda hiyo process ya kutafuta passport, unajua zile requirements zenye zinakuanga stiff, watahitaji documents zako, ID na birth certificate. Watahitaji documents za wazazi, ID za wazazi, mama na baba kama wamekufa, death certificate zitahitajika, na kutakuwa na anaitwaje wale, how do you call them, the seconders ama sponsors. Pia utakuwa na ID ya watu wawili. Yes, wale wanasema huyu mtu tunamjua ni Mkenya na ni mzaliwa wa hapa, so utahitaji ukuwe na at least identifications tano, ID tano, hiyo ni yako, za wazazi na wale magarantas ama the seconders, then utakuwa na birth certificate. So tunashindwa hawa watu wenye wanapewa birth certificate, wanapewa passports za Kenya wanapitia njia gani? Then two, wao kupewa hizo passports inaweza kuwa na impact gani kwa Kenya on international view? Sababu sasa itakuwa umechukua mtu wa RSF umempea passport, atoke hapa aende kwingine afanye makosa. In real sense huyo mtu ni Msudanese, but ameenda amefanya makosa mahali akitumia passport ya Kenya, itakuwa ni Wakenya wamefanya ujambazi ama kitu fulani mahali, na unapata hiyo kitu itakuwa na impact kubwa kwa labda Mkenya mwenye atataka aende nje, na utapata kutaanza kuwa na restrictions. I think hiyo ndio mjadala tu nataka tuongelelee kwa saa hii.
Mimi hata sina haja ya kuongelea hii maneno ya passport ati mara oh mnaongelea mara nini, sababu chenye Ruto anafanya ilifanywa na itakuja after Ruto kutoka, mwingine atakuja afanye.
Ya hujui maana yake.
Na asijenge barabara Mount Kenya asishindwe naye.
So
Iko sawa.
Asijenge barabara Mount Kenya
Iko sawa.
mimi kitu yenye nitasema,
asishindwe naye.
Wajenge barabara basi.
wewe nyamazisha huyu jamaa kiara huyu, wewe nyamazisha huyu jamaa kiara.
Ajenge Uasin Gishu kwanza. Barabara afanye Uasin Gishu kwanza.
Kile mimi nitasema,
Asitishike na Mount Kenya.
wewe speaker, huyu jamaa wewe nani, tuliza kiara chini bwana.
Mount Kenya Kibaki aliwacha amefanya kazi yake.
Wewe yeye kitambaa panguza hiyo nini. Mimi kitu yenye nitasema ni hii.
Wachana na huyu jamaa. Mwangi tulia.
Mimi kama sasa shabiki sugu mlio ya Ruto, chenye nitawaambia tu ndugu zangu. Mimi kama Ruto, wacheni niwaambie tu ukweli. Maneno hapa ya passport ati ID venye ndugu yangu pia amesema ati wanapeana watu. Hapa Kenya kuna Wakenya wenyewe wenye walipewa ID. Unapewa ID unaenda unaacha kwa chang'aa. Hata mpaka mwingine hana ID. Hajui maana ya ID. Wageni wenye wanajua maana ya ID, si wakuje wapewe. Sisi tunataka Kenya ijae ndio ushuru, ngoja kwanza, ushuru tufanye nini? Tu collect pesa. Sisi hatutaki aje ati hatutaki kuliko kuishi na watu wenye hawajui maana ya wewe nyamaza.
Sasa ushuru hata ushuru unaokota na isaidie anything.
Wewe nyamaza, nyamaza.
Sawa sawa. Hiyo
Ushuru gani
Nyamaza,
tumekataa.
mnatuambia?
nyamaza.
Ushuru gani mnatuambia?
Nyamaza kwanza.
Sawa.
Unajua by the way tunaishi Kenya, ngoja kwanza ndugu zangu.
Kuna kitu
Wacha niwaambie ukweli. Penye tunaongea hapa, unaweza mnasema ati Ruto anafanya vibaya kuingiza wageni katika nchi yetu ya Kenya.
Si ndio ni mbaya.
Ili hali kuna Wakenya hapa wanaingizwa hata kule kwa dunia zingine, wanaingia huko.
Si ni mbaya. Wanakufia huko.
Ngoja kwanza.
Na si wanakufia huko.
Mtu mwenye kukufa iko
Niuliza, na si wanakufia huko.
hata wewe
hata kuna mwenye amekufa na ndege huyu, si amekufa? Kufa iko.
Na usidanganywe ati ukipewa passport uende ng'ambo utakufa, utarudi. Kukufa iko popote penye utaenda.
Hata hapa.
Si ati ukipewa passport ndio utaenda kukufa.
Hata hapa utakufa.
Kifo iko. So maneno ya vitu vingine kusema passport nini, ndugu zangu, wapeane passport kwa mwenye ako na pesa, apewe, apewe kila mtu anataka apewe.
Mr. Speaker. Sorry,
Ah, wewe unatumiwa.
Serikali peana.
Kwa hii passport kitu yenye ningesema, eh? Kwa hii passport yenye mnasema mimi ifai. Kwa kitu ya kwanza ifai kwa nini? Kuna wenye wanaenda wanapelekwa nchi nyingine, wanaenda wanakufa. Unasikia? Kuna wenye wanapelekwa nchi zingine wanaenda wanafanya nini? Wanakufa. Hapana wewe. Kuna wenye wanapelekwa nchi nyingine wanaenda wanakufa. Na nimedanganya ama sijadanganya?
Kweli.
Kama Saudi, watu upelekwa Saudi, eh? Ujue Saudi inakaa aje, unaenda unakufa. Watu kuna wenye wanasemanga serikali saidia. Na mimi kitu yenye ningesema hata ukufie huko, hakuna mtu mwenye anaweza fuatilia. Hakuna kitu yenye mwenye anafuatilia. Kwa maana kwa siasa sasa, mimi ndio narudi kwa siasa sasa.
One time.
Kitu na mimi nikisema ni one term, one term.
One time.
Iko hivi, iko hivi. Rigathi Gachagua ndiye alifanya Ruto achukue hii uongozi. Rigathi Gachagua ndiye alifanya William Ruto achukue hii uongozi. Unasikia? Rigathi Gachagua. Kama si Gachagua kuzungusha Ruto Mount Kenya, hii uongozi hawangepata. Na kura ya Mount Kenya ndio walifanya Ruto akalia hiyo kiketi. Unasikia? Saa hizi vile wanaona Riggy G si mtu, ni mbwa ya mtu kabisa. Hakuna mali alinifikisha. Wamemtupa nje. Unasikia? Kitu yenye ningesema Waluhya ni masemeji yangu. Masemeji yangu.
Hii round.
Raundi hii.
Raundi hii ndo mashemeji.
Raundi hii.
Raundi hii.
Msikubali kutumiwa.
Tutakubali.
Msikubali kutumiwa.
Hatuwezi kubali.
Mudavadi amejaza tumbo yake, Wetangula amejaza tumbo yake, hakuna kitu anawasaidia. Ningesema muandamane na Sifuna.
Yeye anatusaidia.
Tuandamane na nani? Sifuna. Sifuna.
One time, one time.
Sifuna. Sifuna. Sifuna ndiye anajua shida vile iko Kenya. Nasikia?
Tunaongea ongea wewe, acha ya.
Sifuna ndiye anajua shida yenye iko Kenya.
Vaa mask bana, vaa mask.
Na ndio wanasimama na Babu Owino. Wanasimama na nani? Babu Owino, Orengo,
Orengo. Osotsi.
Osotsi. So mimi ningesema Waluhya, masemeji yangu, msikubali kutumika ni kina Wetangula na Mudavadi tena.
Mheshimiwa.
Mudavadi tawe, Wetangula tawe. Ndio ningetaka mniunge mkono.
Ruto one Ruto tawe.
Na mimi ninasema ni one term mpaka mwisho. One term. One term. One term mpaka mwisho.
Ati watu wanapelekwa Saudia huko wanakufia huko. Rais Ruto analazimisha kwenda mtu Saudia.
Hapana.
Kuna mtu anaenda anamshika mkono kwao anamwambia bwana kuja nikupeleka Saudia. Si kuna watu wanauza mpaka mashamba wanaenda wanaonga huko ili waende nini Saudia. Sasa mtu akienda kukufia huko ni tabu zake, akipeleka kierere yake huko Saudia, Qatar, hiyo ni tabu zake, sababu unajua Wakenya wako na kierere sana na mdomo. So msiguze Ruto kwa hiyo mambo bwana na Saudia. Nikikuja upande wa passport, upande mwingine ndarekebisha serikali. Serikali inapewa mafora na nini passport, na tujue wanatoa wapi madocument yenye mwenzetu huyo ametuambia madocument mingi yenye hata ingine hata unashindwa unaweza toa wapi. Tunasukania hata jamaa amepewa document, lakini sisi kama Wakenya tukienda huko tunasumbuliwa sana. Kama mimi hapa kimfano, nimeenda huko nimesumbuliwa sana. Nimesumbuliwa sana, naambiwa enda tafuta hii, enda tafuta hii. Nikienda wananisumbua. Unapata mtu amelipa pesa huko kama 7,000 inaenda inazama, sababu vitu yenye alikuwa anaitisha hakuna. Unapata hata mtu mimi baba yake alikufa 19 something huko 1999 2000, unaenda unatafuta kitu kama death certificate. Chifu mwenye unaona anakutuma kwake alikufa. Unaweza enda wapi kweli upate usaidizi kama hiyo? Serikali mimi ninaomba hapo mbadilishe. Mbadilishe. Mbadilishe, muweke watu wakuwe equal. Isikuwe bana mnatoa watu huko hivyo ndo mnawahudumia na sisi ndo Wakenya. Sisi ndo Wakenya. Mnataka sisi Wakenya tuende wapi? Ni watu.
Oye. Bunge oye.
Ai, watu hawajakula bwana.
Bunge oye.
Bwana watu.
Mimi nimetaka niongelee kuhusu hiyo issue ya passport. Mimi nimekuwa mwathirika wa issue ya passport.
And nikikumbuka it was the year 2023 2024. Nimepitia hell 9 good months ndio nikapata passport. Na kwa hii issue ya kupeana passports kwa foreigners, like for example
Russia, Russia.
we have even me, I have a friends, my friends. Kitu ya kwanza ndio upewe hiyo passport lazima ukuwe na ID. Na hiyo ID, kitu ya kwanza ni ID na birth certificate ndio kuje kwa hizi vitu zingine za wazazi, sijui vitu gani, wewe mwenyewe kwanza. So the question is, our foreigners wanapewa hizo passports? Like niko na wenzangu hapa, siwezi taja, wa Kongo na wa Burundi, wa kutoka Warundi.
Somali.
Niko na mabeshte yangu wako na ID. So the question is, ndio upate hiyo ID huwa unaenda through vetting, na yeye si Mkenya, hiyo ID anapata aje? Hiyo ndio kitu ya kwanza, na ndio ID ndio baadhi ya documents ndio upewe passport. Mimi nakumbuka incidents nilikosea passport, ilipita na jina na passport na ID, nilipitia shida sana and ndio nipewe hiyo passport ilibidi ni change ID irhyme na passport, irhyme na birth certificate, ama ni change birth certificate irhyme na ID.
Summarize.
So in short, kile mimi naweza sema, serikali kupatiana passports kwa foreigners internationally, wakiweka sanction kwa sisi wa Kenya, mimi mwenye Ruto anasema anataka nipeleke Ruto, tumesikia rais akisema anafungua, ametafuta kwa Waarabu sijui wapi njia za kazi. So wakituwekea sanction kama sisi wa Kenya, mimi hustler mwenye Ruto anasema anatutetea, wametuwekea sanction juu ya hizo passport kupeana kwa foreigners, mimi ndaenda wapi? Kenya naweza sema immigration, hapo ndio shida yote iko kwa immigration, corruption, everything iko. So Ruto yeye story na passport na ID kupeana kwa foreigners, mimi nasema tawe.
Citizenship na registration ya Mkenya ni nini inaonyesha huyu mtu ni Mkenya? One, you can be a citizen by birth. Ukizaliwa Kenya utapata birth certificate. From birth certificate utapata ID. One, then kuna wale mwenye hakuzaliwa Kenya but ametaka kuwa mwana Mkenya, ni lazima akuwa ameishi Kenya miaka 7,
Period of 7
at least 7 years ndio anaweza pata identification ya kuonyesha yeye ni Mkenya.
years.
Ama another one ni by marriage. Mimi ama wewe ukioa mtu mwenye si Mkenya ama mtu aolewe hapa mwenye si Mkenya, hiyo itamguarantee kupata citizenship ya wapi? Ya hapa. But sasa issue ya kupeana passport kwa foreigners si mbaya, but sasa inalingana unapeana kwa nani. Kuna wale the Pan-Africanists, a person from a different country but it is a Pan-Africanist, huyo anaweza pewa passport bila masharti yoyote. But sasa wale watu wanapewa, kwa nini tunalalamika wanapeana hizo passports kwa watu wabaya? Wanapeana kwa RSF, wale ni rebels wa wapi? Wa Sudan. Wamecause vita Sudan, tunawaleta hapa, tunawapea identification documents za hapa. What if tutawakaribisha hapa, then ile shida wameleta Sudan watuletee hapa Kenya? Hiyo I think hiyo ndio vitu tulikuwa tunafaa tukuwe tunaongelea.
Tulifukuza Kenya akaenda huko. Miguna.